Maelfu ya wana CCM katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamejitokeza kumpokea mwenyekiti wa CCM wa wilaya hiyo ndugu Abdullahi Suleimani Mnyambo wakati alipowasili katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika katika kata ya Maore iliyoko ndani ya jimbo hilo. Wakati alipokuwa akizungumza na wananchi hao, Mnyambo alisema,
Najua wana Maore wengi ni watu wastaarabu, najua wana Maore wengi ni wapenda maendeleo, na wana Maore ni wa kweli. CCM oye! Kila mwana Maore anajua miaka 5 serikali ya Chama cha Mapinduzi ilifanya mambo gani. Maendeleo, ndugu zangu, ni mchakato unaoendelea. Kuna watu ambao wanahitaji mtoto azaliwe leo na leo leo atembee, jambo ambalo ni gumu, lakini Watanzania wote tu mashahidi kwamba mambo mengi ambayo tuliahidi kwamba serikali ya chama chetu itayasimamia na yatafanyika, yamefanyika. Ndugu zangu, najua kuna baadhi ya watu wa vyama vingine ambao hawatakii maendeleo ya Tanzania wanapita wakija kusema mambo ambayo yangepaswa waambie watu ambao hawana macho na masikio, kwa sababu kila Mtanzania ameona namna gani maendeleo kwenye kila wilaya, kwenye kila kata, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji yaliyofanyika. Kwa hiyo tunarudi tena leo kuja kuwaeleza waajiri wetu kwamba mlituchagua, mkawachagua viongozi wetu, na wao wamepiganika kwa kadri walivyoweza kugawana kile kinachopatikana, na yamefanywa mambo mengi. Hapa kwenu mmejengewa mashule, bado kwenye sekta ya afya bado tunahangaika. Maore, nafahamu kuna tatizo la maji, lakini mwarobaini wa kuyamaliza hayo si kuharibu kura yako kuipeleka mahali pengine. Utachagua mtu ambaye hawezi kusema na hana wa kumsemea, na maendeleo yanakujaje? Kwa hiyo wana Maore, ninapenda sana leo tusikilizane vizuri. Wale jamaa mara nyingi wanatembelea maeneo ambayo yana watu wazuri kama nyie kuja kuwadanganya. Achaneni nao, achaneni nao. Kama mnahitaji mtoke hapa mlipo kwenda mahali pengine, wachaneni nao. Kipeni Chama cha Mapinduzi, mpeni Mama Samia Suluhu Hassan, mgombea wake Dr. Emmanuel Nchimbi, mpeni Mama Anne Kilango, wapeni madiwani ili muweze kusogeza maendeleo kwenye maeneo yenu. CCM haifanyi uchaguzi kwa bahati mbaya, ndugu zangu. CCM inachuja. Mkiwaona hawa walioko hapo wamechujwa kweli kwa vikao vingi. Sisi hatuokoti okoti watu. Kwa hiyo watu walikuwa na mashaka kwamba tutakwendaje, kwa sababu kulikuwa na miradi mikubwa ambayo imeanzishwa. Mama Samia alikabidhiwa nchi hii kukiwa na miradi mikubwa sana. Sina haja ya kuitaja mmoja mmoja. Anne Kilango Malecela anaweza akaitaja, si mbunge wetu? Lakini kila kilichoahidiwa Zimefanyika, barabara zimeongezeka, mahospitali mapya kila wilaya, hospitali za rufaa kila mkoa, afya imetendewa haki, hata vifo vya watoto vimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mama Samia alihakikisha kwamba kwenye sekta ya afya mambo yanakwenda vizuri. Lakini kwenye sekta ya elimu, nyie ni mashahidi, madarasa kwa madarasa yamejengwa. Sasa hivi kuna jambo ambalo amewapigania sana mbunge wenu. Tunachohitaji Gonja, Ndungu na maeneo yote ambayo barabara yetu inapita. Barabara ni uchumi, ndugu zangu. Anne Kilango Malecela amejitahidi kuipigania ile barabara, na wapo watapita hawa Waswahili kuja kuambia vitu ambavyo havipo. Ndugu zangu, barabara haijengwi kama unavyopika ugali. Barabara ina hatua zake. Bila kuzifuata hizo hatua ni vigumu sana kupata barabara ambayo itadumu. Kwa hiyo Mama Samia ametenga pesa kwa ajili ya hii barabara yenu. Lengo ni kukuza uchumi wa Same Mashariki. Mama Samia anajua kwamba nyinyi ni wakulima wazuri na wahangaikaji, lakini hamwezi mkafanikiwa bila kuwa na barabara nzuri. Barabara inajengwa, na mimi nawaambieni, mpeni Anne Kilango Malecela kura, na kura ninazoziomba mimi sio za wana CCM tu, kwa sababu maendeleo hayana chama. Hospitali zetu wanakwenda kutibiwa hata ambao hawana vyama. Lakini sio hilo, shule zetu hazibagui mtu kwa chama, watoto wote wanapata elimu. Sasa unaacha kumpigia mtu ambaye ameshafanya maendeleo, anataka kuendeleza maendeleo yenu, unakwenda kuharibu kura yako kuipeleka kwa watu ambao hawana matumaini. Mimi nazungumza na watu waadilifu na wanyenyekevu, na mimi nazungumza kwa unyenyekevu, sitaki mambo ya ushabiki. Ninachoangalia ni maendeleo. Ichagueni CCM, wachagueni hawa wagombea wetu ambao wasaili. Tumefanya kila tunachoweza, tukasema tuwarudishe hawa kwa wananchi wenyewe. Hatutaki kubahatisha. Anne Kilango juzi alipita hapa kwenye kura za maoni kuwaomba, kweli si kweli? Kweli. Hatuokoti watu sisi. Hawa madiwani wamepita kila mahali kuomba ridhaa kwa wana CCM, na nyie wenyewe ndio mmewapa kura nyingi hawa mnaowaona, kwa sababu mna imani ya yale yaliyofanyika. Naombeni sana wana Maore, ikifika vipindi kama hivi watu wanachanganywa akili, msikubali, msikubali kudanganywa. Watakuja hapa, lakini wasikilizeni, alafu waambieni bye bye. Oktoba hakikisheni mnatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa unaacha kumchagua Mama Samia, sijui unataka kumchagua nani? Unaacha maendeleo, unaamua kwenda kuchagua giza. Na waombeni sana wana Maore, naombeni sana Same Mashariki, na waombeni sana Ndungu, na waomba sana watu wa Miamba. Huku chini mmepewa mabilioni ya pesa na CCM kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Unawaachaje watu wa aina hiyo? Kwa hiyo nawaomba nyie ambao mko upinzani, Mnanisikia? Pigeni kura kwa wagombea wetu wa CCM kwa ajili ya maendeleo. Kura yako ukiipiga unaipiga kwa ajili ya maendeleo. Wewe hata kama uko upinzani, siku ile uko mwenyewe kwenye chumba, nani anakufata? Piga kwa ajili ya maendeleo kura yako.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Maore iliyopo ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Hosiana Margaret, asante na kwaheri kwa sasa.